Na pia our AS, Venerable Benson na Wakristo wenzangu. Bwana asifiwe. Mwathani agocwo. Our Reverend, mimi nimefurahia sana, even our AS. I actually told you out there that I was born, baptized, kuwekelewa mikono, maneno yangu yote ni ya Anglikana, na kwa hivyo mimi ni mu ACK. In fact, I am sure, Reverend, pengine you must have heard of a canon from Murang'a. Alikuwa anaitwa Canon Felix Nyoro. That Canon Felix Nyoro, the grandson is the one standing before you today. Na mimi najua nakulia baraka za guka yangu. Na kwa hivyo pia Reverend ama AS, mimi naona kijana yako in future akikuwa mjumbe pia ama governor or even higher. Mimi sitaongea mengi kwa sababu tuko wengi na tungependa sana tupee wengine nafasi. Lakini Mheshimiwa Deputy President, hapa sisi tunasemanga ile iko kwa roho haifichiki. Mimi siku ya leo nimefurahi sana, na nimefurahi kwa sababu juzi tuliona judiciary yetu ya nchi ya Kenya imesimama vizuri, judiciary imesimama kitende na imesimama gangari, na wao wakasaidi na Wakenya wote wakasema ya kwamba reggae lazima isimame. Hata kama wengine walikuwa wanajipiga kifua, wanajiita system na wanajiita deep state, mimi siku ya leo nimejua ya kwamba the real, real system and the real, real deep state ni ile tumefanya siku ya leo kwa kukuja hapa mbele kukneel na kuomba. Na ningetaka niulize hawa viongozi wote wa serikali na wale wengine wa opposition, this BBI process was to consume over 10 billion Kenya shillings taxpayers' money. Sasa hiyo pesa tungeomba, there are so many Kenyans who are not yet vaccinated. Hiyo pesa yote iende katika vaccination, iende kwa kupea chanjo wa Kenya maneno hii yote ya corona. Na pia ningeomba ile itabaki, kuna mahasla wengi ambao wamekuwa affected kwa hii maneno ya corona. Hao watu wote lazima wasaidiwe na hiyo pesa ambayo itabaki, our enterprises, our Mheshimiwa Gereshi, unaongeleshwa pale, pole sana. Asante Gereshi, najua leo uko na rida mzuri kabisa, na hata hiyo kitambaa tarabani inakaa chojo sana, Madam Governor. I was trying to say that the money that was to be consumed through hii maneno ya BBI na reggae, tunaomba hiyo pesa yote, kwa sababu reggae imesimama na hakuna watu wa kuimba dansi ya reggae tena. Hiyo pesa ichukuliwe ipewe maneno ya vaccination ya corona kwa Wakenya wote. Every responsible government now is not consuming public time with changing constitutions. Every leader across the world is putting up every effort to make their citizenry vaccinated. Ningeomba hii maneno yote ilikuwa ya reggae na hiyo pesa yote iende kwa chanjo, na ile itabaki iende kusupport wanabiashara wetu ambao wamekuwa affected na hii maneno ya corona. Na ningeomba wenzetu wale wa ODM na wale wengine wa ile chama yetu ya kitambo ilikuwa inaitwa Jubilee, tunajua mnataka kuleta mswada ati bunge ya kurevive hiyo maneno ya reggae. Tafadhali musikize Wakenya wote. Wakenya wamechoshwa na reggae. Reggae ya kuleta through referendum, reggae ya kuleta through bunge. Hatutaki maneno ya reggae, tunataka maneno ya vaccination, tunataka maneno ya Big Four agenda. Tusimamishe maneno ya BBI even through the parliamentary process. Na ya mwisho kabisa, yesterday I saw our dear leaders. Wengine walikuwa hapo mbeleni wanasema ati you cannot buy a Kikuyu, you can only rent one. I want to tell them you can neither buy a Kikuyu, neither can you rent one. Sisi watu wa hapa Mlima Kenya sio watu wa kukopeshwa na sio watu wa kununuliwa. Tumekuwa tukiona viongozi wakienda kwa mahoteli wanasema tunaunganisha Mount Kenya, na wataka kuwauliza Mount Kenya wameona kweli kama imesambaratika?
Mimi nikiangalia Mlima Kenya naona ni ile ile tu iko solid. Na sisi watu wa Mount Kenya tumejipanga. We do not need any broker and we do not need anyone to go negotiate anything for us. We have already negotiated with our presidential candidate called William Samoei Ruto. And we are not negotiating on who will become prime minister, on who will become deputy president. We are negotiating on how to revive our economy. We are negotiating on how our coffee farmers will get better prices. We are negotiating on how our milk farmers will stop getting 30 shillings when the producers are getting 120 per liter. We want our farmers to get better value for their milk. That is the kind of negotiation we are doing as leaders of Mount Kenya region. Tulimuona mkienda Gatanga, mkaenda na yule mtu wa rege, mkasema ni yeye. Jana tumewaona mkisema hamukusema. Mkuwe watu wa kuongea ukweli. Na hapa mimi nikiangalia hapa Mount Kenya region, hao viongozi wao wote, hiyo pesa mnakula maandazi kwa mahoteli, mkisema mnaunganisha Mount Kenya region, wachaneni na mandazi, kujeni tufanye kazi ya wananchi, kwa sababu 2022 tumejipanga na Hustler Nation William Samoei Ruto. Asanteni sana.